Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko Premier Hospital kwenye muswala wa hospitali. Hata ukitizama utaona kuna sehemu imeandikwa Qibla, ni sehemu ambayo kwamba watu wanafanya ibada yao. Nimerudi tena hapa hospitali kwa kuwa leo ni siku nyingine ya ndugu yangu kuja kufanyiwa kwenye kwake kusafishwa dialysis. Hapa ndipo mahali anapofanyiwa shughuli kama hiyo. Walillahi alhamdu, nilitoa video mara kwanza kumhusu ndugu yangu Khalid ya kwamba anahitajia 1,700,000 za Kenya kwa lengo la kwenda kufanyiwa matibabu ya figo, ambapo kwamba figo zake zote mbili zimefeli. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri kwa kila alioishare ile video ambapo kwamba iliyotoka, na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kwa kila yule aliyochangia kwenye kuchangia. Mimi hapa leo nimekuja kumkabidhi amana ndugu yangu Khalid. Nimepata sasa hivi 400,000. 400,000 nimepata kwa kila yule aliyochangia, mwenye mbili, mwenye moja, mwenye shilingi 20, yani mwenye shilingi 2, mwenye shilingi 1, kila mmoja akachangia changia, alhamdulillah, mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 5, mpaka tukafikia hapa kwenye kufikia. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Kwanza kabisa naomba nimkabidhi Khalid amana kama hii. Naam. Khalid, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa? Lakini ndugu yangu, sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nawashukuru kwa msaada wenu na mchango wenu. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie, awafungulie milango ya kila kheri, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu kwa kutokea mchango huu waliouchanga, Mwenyezi Mungu amuondoshee biidhnillah. Nawashukuru sana, na hivi sasa pia tutajitahidi inshallah kuendelea bado na mchango ili kutimiza mablagh yaliyobaki, na inshallah tutaweza kama hapa tulipofika, na kila jambo tumwachia Allah na yeye ndo mwenye kuelewa zaidi. Shukran, barakallahu.
Afwan, ni ndugu Khalid. Ndugu katika imani, tulitaja ya kwamba mara ya kwanza 1,700,000 ndo inahitajika. Familia kwenye kwenda mbio ilikuwa amepata 600,000, ndivyo tulivyosema kwenye video ya awali ya kwanza. Tumekwenda mbio tumepata 400,000. Kwa hiyo ndugu zanguni, bado 600,000 peke yake za Kenya, ambapo kwamba ndugu yetu astahiki tarehe 27 mwezi huu asafiri aende kwa lengo la matibabu kama hayo. Kwa hiyo palipobakia tujalizeni, tufanyeni hima na bidii kama tulivyomsaidia kwa hichi na kwa hicho kilichobakia, na sisi tutoeni na tutieni kwenye nia zetu ya kwamba twatia nia ya lengo ya sadaka zetu. Tuna wazazi wetu wamekwenda mbele za haki, sisi wenyewe tuna maradhi yetu, tuna magonjwa yetu, sisi wenyewe tuna matatizo yetu. Basi nuia kwa kuwa innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kila kitu ulipwa kwa nia na kila mja atalipwa kwa ile nia yake aliyonuia kwenye lile jambo. Kwa hivyo tutoweni kwa ajili ya Mungu kwa matatizo tulionayo, ili Mwenyezi Mungu atukhafifishie na kutuondoshea matatizo kama hayo. Tarehe 27 astahiki kuondoka. Kwa hiyo ni jukumu letu kwa pesa iliyobakia ya 600,000 sisi kwenda mbio. Namba ya simu ndio hiyo, ambapo kwamba hapo bila wasiwasi biidhnillahil karim ni namba ambayo kwamba iko sahihi na ni namba ambayo kwamba imenukuliwa baada ya kuhakikishwa. Na zaidi na zaidi, hakikisha kabla hujatuma ili upate ufahamu zaidi kwa yale unayoyataka. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yenu, na mambo twaweza. Tukishirikiana Twaweza kufanya mingi tena sana. Tusichoke kwa haya. Leo tukimunua Khalid kwa kuwa sisi ni sababu, na kesho atainuliwa wangu, na kesho kutwa atainuliwa wako. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kusaidiana ili atusaidie hapa duniani na kesho akhera. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.